Mtazamaji, naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA na hii ni Wanaivasha TV. Na leo tuko na mgeni hapa, amenitembelea hapa Wanaivasha TV. Nataka awasalimie, alafu tutaendelea. Waambie jina.
Kwa majina naitwa Simon Simei na niko kwa Naivasha TV.
Asante sana Simo. Kuna kitu kidogo tunataka kuongelelea kuhusu mambo na harusi. Simo alifanya harusi, si ni kweli?
Nilifanya harusi.
Ulifanya harusi ya kanisa kubwa sana na kuna watu wanaogopa kufanya harusi. Sasa nataka uwaambie ulifanyaje ukiwa kijana, ukatoka kwa ujana, ukaweza kuvuka kwa njia ya utakatifu, ukafanya harusi na haukuogopa.
Kufanya harusi nikaa katika wokovu na kukaa katika njia za Mungu. Na ukikaa katika njia za Mungu kuna mambo mazuri ni kuvumilia. Ukiona kama harusi ni kitu ya gharama, sio gharama. Mimi niliona ni kitu ambayo ilijitokeza automatic.
Okay, juu unasema haukuwa na pesa, hata watu walishangaa sana umefanyaje harusi na ilikuwa kubwa sana. Kwa hivyo kuamini Mungu.
Ni kuamini Mungu na kukaa njia zake.
Juu watu wengi wanaogopa sana, sijui ni hawaamini sababu wengine wanasema hawana pesa, maana harusi inakula pesa sana, lakini ukiamini Mungu, Simo anasema ukiamini Mungu kila kitu itakuwa swali. Utaambiaje vijana wale wanaogopa, wale wanatoka kwa kanisa ili waoe ama waolewe, wanatoka kwa kanisa alafu tena wanarudi kanisa, utawaambiaje?
Mimi ningependa tu kuambia vijana msiogope kufanya harusi kwa sababu harusi ni kitu ambayo inajitokeza. Ningependa kusema kama siku ya jana tuliweza kwenda harusi ilikuwa pale kanisa ya Lilong'o, na kuna kijana ambao hakuwa kufanya mambo mengi, waliona tu kitu ambayo alipata tu mtu. Na hii harusi alifanya ilikuwa harusi kubwa na ilikuwa harusi ambayo sijawahi ona maisha yangu yote.
Okay, so ilikuwa harusi kubwa na yule kijana anajulikana ya kwamba hana pesa, hana nguvu ya kimfuko, lakini alifanya harusi kubwa. Kwa hivyo hiyo ni kielelezo mzuri ya kwamba ukikaa kwa Mungu lazima utafanya harusi. Sasa nataka uambie vijana wasiogope, wangoje Mungu na watasaidika.
Ile tu ningependa kuambia vijana, tuko na wazazi na tuko na makanisa. Kanisa kama umelelewa pale kwa kanisa, kanisa pia huwa inaangalia wewe vijana na huwa inasimama nanyi. Kwa hivyo tu ukiona uko peke yako, bali tu kanisa iko na wewe, na ukienda tu uongee na mchungaji wako mwambie mimi sina pesa, sioni kama nitafanya harusi. Mchungaji wako ako pamoja na wewe na atasimamia jambo. Ukiona atakuuliza mambo mawili, either ufanye harusi kubwa kama either tu ushikanishwe. Bali kama ile harusi ya jana, ni kijana tu aliyopata msichana, akaenda wakaongea na yeye, na akaambia mchungaji wake mimi sina uwezo wa kufanya harusi kubwa. Na mchungaji akachukua ile jukumu na akaweza kuambia kanisa, na kanisa ikachukua ile jukumu wakasema watamsimamia nguo na baadhi ya vitu zingine zote. Na mimi nilishangaa maisha yangu yote. Mimi kawaida nilitarajia harusi ambayo ni kwenda kijana aende ashikanishwe, kwani kijana apelekwe pale, awekelewe mkono aombewe. Baada nikaona ni kitu ambayo ilifanyika ni kama kawaida hizo zingine zote. Ila tu ningependa kuambia vijana msiogope, kuna njia mbili. Kuna njia ambao ni ya kusimamisha harusi kubwa na kuna hii ingine ambayo zote ni the same tu. Na harusi ni kitu kimoja. Ila tu kitu ningependa kuambia, ndoa ni kuishi na ndoa ndio haitaishi. Lakini harusi ni kitu kimoja tu kinasumbua watu, kinakuwa na mambo mengi na itaisha na siku moja.
Asante sana kwa hiyo maneno. Kwa hivyo unasema kuna harusi kubwa na ni ile inajulikana ya Saturday, na kuna harusi hii kidogo ya kushikanishwa tu, mnaweza shikanishwa siku ya Sunday. Kwa hivyo mtu asiogope kama hauna nguvu. Simo anasema enda uongee na mchungaji wako, hata kataa. Mnaweza shikanishwa tu hata kama sio harusi kubwa, halafu Mungu atawasaidia. Kwa hivyo vijana msiogope, msitoke kanisa. Kuna wale wanaanguka kwanza, wanaenda wanaoana na huko, alafu sasa wanarudi kanisa, na hiyo ni hatia kubwa sana. Kwa hivyo Simo anasema amini Mungu na ongea na mchungaji wako na watu kadhaa. Kama hauna nguvu ya harusi kubwa, unaweza fanya hiyo labda ya Sunday, halafu Mungu atakusaidia. Asanteni sana. Naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA. Kazi yetu ni kulainisha mambo. Ukifika hapo YouTube, subscribe kama hauja subscribe, subscribe na utabarikiwa. Asanteni sana. Utawaambiaje la mwisho?
Niambia jamii yangu, Mungu awabariki, na mtaniona tu pale kwa YouTube kwa NDUNG'U WA NAIVASHA, na tusapoti hii TV ya huyu ndugu yetu, kwa maana ni kitu ambayo itaweza kuchanua watu na kutiana nguvu. Kwa sababu mahali hapa nimekuja kutarajia, sikuwa nafikiria itaweza kuwa hivyo, maana mimi nimeona kuna viaji, kuna vijana ambao tutakuja kuona tutaweza kuinuana mahali pale. Ukiingia kwa YouTube yako, kwa pale kwa TV ya NDUNG'U WA NAIVASHA, kama kwa TV ya Naivasha, utaweza kuona mambo ambayo yataweza kukusaidia. Na Mungu wa heri na baraka azidi kuwainua.
Asante sana Simo, utarudi tena tutaongea mengi. Asante sana watazamaji, tuko pamoja. Kazi yetu ni kulainisha mambo. Barikiwa sana.